Ufalme wa Mungu sio kula chipsi kuku, chipsi mayai, kuku choma.
The kingdom of God, it is not eating chips or meat. No, that's not meat.
Hapana.
No.
Ufalme wa Mungu, kitu cha kwanza ni haki, ni haki.
The kingdom of God, the first thing is righteousness. Righteousness.
Mkristo anatakiwa kujitambua matendo yake, kila anachokifanya anatakiwa ajichunguze.
A Christian must recognize himself. Recognize, notice your act. Whatever you are doing, you need to examine yourself.
Haleluya.
Niombe ruhusa kwa Reverend, Mungu akubariki sana. Nitahubiri kwa kifupi. Kabla sijaendelea, niombe ruhusa kwako. Watoto wangu wa kwa walichelewa, waimbe tu kidogo, kisha nitahubiri. Moja mwimbe.
Acknowledge.
Namshukuru mtumishi wa Mungu
I give thanks to the man of God,
Reverend John Kapeta,
Pastor John Kapeta,
amekuwa mfano wa kuigwa.
who has been an example to imitate.
Ninampenda kwa roho yangu, ninampenda.
I love him with all my heart. I love him.
Yawezekana hata ninyote mkimwacha, mimi nitakuwa pamoja naye.
Maybe you can all abandon him, but he will be with him.
Haleluya!
Amen.
Ninachokisema kinatoka moyoni.
What I'm saying is coming from his heart.
Huwa ninajijua mimi wasitembee kitembe tembee.
He knows himself, he cannot walk anyhow.
Hata wachungaji walioko pembeni yangu wanajua
Even the pastors around him knows.
napata mialiko ya kila aina, lakini natoka kwa shida.
And every invitation he wants, but he goes out difficult.
Ila yeye akiniita, hata iweje, lazima nije nionekane hata kwa dakika.
But if he calls him, no matter what, he must be here, he must be present.
Ni kwa sababu ninampenda pamoja na mama wa kwanza.
Because he loves him and he loves his wife.
Haleluya!
Amen.
Nimewafahamu wamekuwa watu wanyenyekevu.
As I know him, so they are humble.
Unajua, mtu anayejishusha anainuliwa.
When you humble yourself, you are lifted up.
Tabia ya mtu
The habit of a person
ni tofauti na unavyomuona kwa nje, lakini tabia ya mtu uitambue kwa matendo, ndiyo picha ya mtu.
is different from the way you see him from outside. The behavior of someone, you have to notice through act what is acting.
Na furahi kwa sababu huwa muda mwingi
I am happy because most of the time,
ni mtu anatambua
I am a person who recognizes
mambo hata yaliyopita.
even the things which has passed.
Ananikumbusha leo hata mahubiri yangu ya kwanza
So he reminded him his first preaching, what he preached at his church.
niliyohubiri kanisani kwao, mimi mwenyewe nimekwisha kusahau, lakini yeye alishikilia hilo neno
He forgot it. But he sees that word
na likaleta majibu.
and he brought answers.
Ni mtu anayependa neno la Mungu, na ndio kwa maana anawakaribisha watu wanampenda Mungu.
He loves the word of God. That's why. So he invites also people who love God.
Haleluya!
Amen.
Maombi yangu kwake, kwa mke wake, kwa watoto wake, Mungu akafanyike kwa faraja yao.
My prayer to him, to his wife, to his children, let God let to console their house.
Haleluya!
Amen.
Nawapenda pia wote watoto wa Mungu
I love all the children of God
mnaoshirikiana naye, wazee wa kanisa, wachungaji wasaidizi, mashemashi, maprotoko, wale wanaoomboleza kwa ajili ya kanisa, wote ninawapenda.
who just support him, elders of the church, even the pastors, the helpers, even the deacons, even protocols, ushers, intercessors. I love you all.
Mumshike mkono ili kazi ya Mungu iende mbele.
Just support him so that the work of God can go forward.
Mtu mwenye kuwa na maono ya kuona mbali,
Someone who has got vision to see far,
Mungu huwa anamsimamia.
God support him, stand by him.
Aliponiambia Bishop nakuja naenda huko Mabwepande,
When I said I'm going to Mabwepande,
nikaanza kutafakari huko ataanzia wapi, ataisha wapi?
I start thinking, there, where is he going to start and end up?
Lakini Mungu alimwezesha mpaka leo kanisa limesimama.
But God helped him. Up to now, you see the church standing.
Hakika alikuwa na roho wa Mungu, asingaliweza kulisimamisha kanisa na watu tukaja mahali hapa.
And he had the Spirit of God. If he didn't have the Spirit of God, so he couldn't establish the church in this place.
Ina maana roho wa Mungu yuko mahali.
This means the Spirit of God is in this place.
Na tambua uwepo
I recognize also
wa rafiki yangu,
the presence of my friend,
mpenzi wangu, wa karibu yangu, msaidizi wangu, anayemtafsiri ni mke wangu.
my beloved, who is near, close to me, my helper, the one who
Natambua uwepo wake.
I recognize my presence. Some of them, we have the prophet there, we have the prophet there.
Nimekuja na mchungaji Eri, nimekuja na nabii Eli, na wasimame tu wawapungie, walishatambulishwa, lazima nitambue uwepo wao.
You can also stand up. I have to recognize their presence.
Ujumbe ambao tunaozungumzia, faida ya ufalme wa Mungu.
So the theme we are talking about, so the benefit of the kingdom of God, even on the Bible,
Hata kwenye bango, kwenye matangazo wametangaza faida ya ufalme wa Mungu.
in the advertisement, it is written, the benefits of the kingdom of God.
Neno faida ni kama ongezeko, ni kama mapato unayoipata.
The benefits. It means the revenue when you have the income.
Haleluya!
Amen.
Sasa faida kwenye ufalme wa Mungu, kitu unachokipata cha ziada ndicho kinachoitwa cha faida.
But the benefits in the kingdom of God, when you have on top, that's what we call benefit.
Haleluya!
Amen. We are not talking about to lose.
Hatuzungumzie kupoteza, tunazungumzia faida inayopatikana ndani ya ufalme wa Mungu.
We are talking about the benefit. What we found in the kingdom of God.
Nakuja kumwambia mtu mmoja, ndani ya ufalme wa Mungu kuna faida.
I come to tell someone, in the kingdom of God, there are benefits.
Wewe mwenyewe ni ufalme, na kama wewe ni ufalme, katika ufalme huo kuna faida inayopatikana.
Yourself, you are a kingdom. As you are a king, and in that kingdom, there is a benefit that you can find in it.
Mtu akiwa ndani ya ufalme wa Mungu kuna faida anayoipata.
If someone is in the kingdom of God, there is a benefit he can find.
Chini ya jua kuna falme mbili, kuna
On this earth, we have two kingdoms.
Let us stand up and listen to the word of God. 1 Peter chapter 2 and verse 9.
Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza kuketi.
You may be seated.
Haleluya.
Amen.
Bali ninyi ni mzao mteule.
But you are a chosen people.
Niko kwenye neno mzao mteule.
I am talking about chosen people.
Mtu anayeteuliwa ni mtu anayechaguliwa.
Someone who has been appointed. Is someone who has been chosen.
Nikupe mfano rahisi zaidi, hata katika ufalme ambao ulioko chini ya jua,
Let me give you an easy example. Even if in the kingdom we have on this earth, the king or the president can choose people they love.
wafalme ama maraisi wanawateua watu wanaowapenda, lakini sisi, wewe, mimi, ni mzao mteule.
But us, you and me, we are chosen people.
Ina maana tumeteuliwa na Mungu.
We have been appointed by God.
Kitu hicho cha kwanza ni kitu cha upendeleo, ni kitu cha kujivunia.
This is the first. It is something which has been loved. We have to post yourself to be chosen.
Kuteuliwa. Kuna watu ambao wanaotafuta wateuliwe hata chini ya jua hawapate hiyo nafasi, lakini wewe umefanyika wa baraka kwa sababu umefanyika kuwa mzao mteule, umeteuliwa na Mungu mwenyewe.
There are people, they are looking to be chosen, even on this earth, but they don't get this opportunity. But you have been a blessing because you have been chosen. You have been chosen by God Himself, not by man, not by people, not by people around you, but you have been chosen
Haujateuliwa na mwanadamu, haujateuliwa na watu, haujateuliwa na wanaokuzunguka, bali umeteuliwa na aliyeziumba mbingu na nchi.
by the one who has created the heaven and the earth.
Ukuhani wa kifalme,
You are a royal priesthood.
ukuhani wa kifalme.
Royal priesthood.
Mtu anayeitwa kuhani
The one who has been called a priest is someone who has been appointed so that
ni mtu ambaye amewekwa kwa ajili ya kutenda kazi fulani,
to do some work, some specific work.
anaitwa kuhani.
It's called a priesthood.
Hata sisi ni makuhani wa kifalme.
Not any kind of priesthood, but a royal priesthood.
Haleluya!
Amen.
Kuhani wa kifalme ni mtu anayeheshimika hata katika kuonekana kwake tu.
A royal priesthood is someone who has been respected. Even in his appearance, someone can look at you and can respect you.
Mtu akikutazama anakuheshimia. Nataka nimwambie mtu mmoja, unapoitwa Mkristo, hata ukijikuta katikati ya wapagano wakisema huyu ni Mkristo, unaonekana kama mtu wa tofauti na watu wengine.
I would like to tell someone, when you are called a Christian, even you find yourself among pagans, when they say the Christian, you are still different and with others.
Uko kuonekana kwako kuna kufanya uwe wa tofauti na watu wengine.
Your appearance makes you to be different with other people.
Haleluya, tutafika
Amen. We are going to reach
taifa takatifu.
Holy nation.
Mkristo anatakiwa kujitambua matendo yake, kila anachokifanya anatakiwa akichunguze.
A Christian must recognize himself. Recognize, notice your act. Whatever you are doing, you need to examine yourself.
Haleluya.
Amen.
Na ya mwisho, miliki ya Mungu.
And the last one, you are possession of God.
Miliki ya Mungu.
God's possession.
Miliki ni mtu asiyejitawala yeye mwenyewe, ina maana anatawaliwa na Mungu.
God's possession is not someone ruling himself. He has been ruled by God.
Wewe ni miliki ya Mungu.
You are God's possession.
Mtu anayemilikiwa na Mungu, ina maana hajiongoze kwa kutaka kwake, anaongozwa na Mungu mwenyewe.
Someone who is God's possession means you don't guide yourself by the wind, but you are guided by God Himself.
Haleluya. Hapa tulikuwa kwenye Agano Jipya na kurudisha kwenye Agano la Kale.
Now let us go in the Old Testament.
Kutoka 19:5-6.
5 up to 6.
Kutoka 19:5 6.
Ndio.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kwa kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mstari wa 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani, taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Amen.
The Messiah.
Wao walifikiria ule ufalme unaokuja wa Mesia utakuwa ni ufalme wa kibinadamu.
They thought that the coming kingdom of Messiah, it will be a kingdom of human beings.
Haleluya!
Amen.
Kumbe ule ufalme ulikuwa unakuja,
So the coming kingdom
ni ufalme wa kiroho.
was a spiritual kingdom.
Falme zilikuweko nyingi, lakini wao Mungu aliwateua, akasema mwenyewe, ninyi ni tunu yangu.
So there were a lot of kingdoms, and then God chose them. And he said himself, so you are my possession.
Ina maana ni watu special kwake.
So you are special to me.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa mtu special kwa Mungu, tambua maisha yako hayatapungukiwa na jambo lolote,
So if you are a special person to God, and I know your life, you will never lack something.
maana Mungu ndiye aliyeviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Because God is the one who created everything, which has been seen and the unseen.
Haleluya!
Amen.
Niko nakuja. Anawaambia ninyi mtakuwa ni tunu kwangu, sio kwa wanadamu, kwa Mungu mwenyewe.
He taught them and said, you will be special to me, not to human beings, but to God himself.
Wewe ni tunu ya Mungu.
So you are a special thing of a God.
Nitakufunulia, utajua kitu.
It's going to reveal to you today.
Baraka ambayo unayoipata wewe ni ahadi ambayo iliyopewa kwa Abrahamu.
So the blessing you are having today is a promise that has been given to Abraham.
Amen, amen.
Amen.
Wewe ni uzao mteule kama walivyoteuliwa taifa la wana wa Israeli, ndivyo tulivyoteuliwa sisi tunaoitwa leo wa Kristo.
You are a chosen one. As you have been chosen as the children of Israel, it's the same way we have been chosen as we have been
Machoni pa Mungu sisi ni wa thamani.
and before the So we are valuable.
Kama machoni pa wanadamu hauwezi kuonekana wa thamani, lakini machoni pa Mungu wewe ni wa thamani.
Even in the sight of you, and your value cannot be met. But in the presence of God, you are valuable.
Hata ukiwa unatembea, tembea ukijiamini, ukijua ya kuwa maisha yangu hayatabakia jinsi yalivyo, kwa sababu unamilikiwa na Mungu mwenyewe.
Even when you are walk and you are believing and you know that my life, it is not the way it is, because you are God's possession.
Sura yake ya 14 mstari wa 17.
Romans 14:17.
Maana ya ufalme.
The meaning of the kingdom.
Ufalme wenyewe ni
Romans 14, 17.
14 mstari wa 17.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Aha. Takatifu. Haleluya.
Amen.
Uisome nawe kwa Kiingereza.
For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit.
Aha.
Amen.
Mungu akubariki. Faida ya ufalme wa Mungu.
The benefit of the kingdom of God.
Ndugu, unaweza kurudia tena vizuri mchungaji?
You can come back on that scripture.
Kisha utakunywa maji yako. Rudia watu waelewe.
You can reread so that people can understand.
Faida, uangalie jirani yako, faida ya ufalme wa Mungu.
Look at your neighbor, say the benefit of the kingdom of God.
Warumi 14 na mstari wa 17, Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Haki, amani na furaha katika nini?
Amen.
Ufalme wa Mungu sio kula chipsi kuku, chipsi mayai, kuku choma.
The kingdom of God. It is not eating chips or meat. No, that's not meat.
Hapana.
No.
Ufalme wa Mungu kitu
The kingdom of God.
Alipokuja chini ya jua, Dokta aliwaambia, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia.
When he came on this earth, doctor, he told them, I peace, I give you, and my peace. Living this man
Ina maana alikuwa anawamilikisha.
is giving you a possession.
Neno la Mungu linasema, Paulo anasema, nawashauri furahini.
The Bible says, so I advise you, just rejoice.
Tena anasema furahini katika.
And then I say, rejoice in the Lord, in the Lord, in the Lord.
Na mimi nakuja kumwambia mtu mmoja jioni ya leo, furahi katika Bwana. Katika ufalme wa Mungu na siku zetu za kuishi zinaongezeka.
So in the kingdom of God, even your life has been given a long life. You have been given a long life.
Nataka sasa naanza kuelekea mwisho mwisho ili ikabidhi mic.
So I'm going to
Nataka tusome Wakolosai
let us read the book of Colossians.
1:13 hadi 14. Hii faida ya ufalme ni fundisho kubwa, inabeba brosha yake ni kubwa hivi, lakini unachukua vitu vya maana tu vichache vichache.
It's very big, but you are just taking what is essential.
Kwa hiyo tumechukua tu neno la faida inayopatikana katika ufalme.
So we are talking about what we can find in the kingdom of God.
Watusomee
Colossians
chapter 1 1:13 hadi 14.
chapter 1,
Tusome haraka.
13 to 14. Colossians 1, 13, 14.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema, naye alitokea katika nguvu za giza,
Nasema rudia vizuri.
naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa. Pastor,
akatuhamisha na kutuhamisha.
Find yourself.
nimeomba sana, nimekesha sana, nimefunga sana, nimefundishwa sana, lakini sijaona kitu.
So you have been prayed and fasted and fasted and been taught, but I'm not sick.
Na kuthibitisha hicho kitu hakionekane kwa nje, hicho kitu iko kwa ndani.
I want to confirm what you cannot see physically. That thing is internal.
Furaha yako iko katika Roho Mtakatifu, maana wakati itakapofunuliwa utakwenda kufurahia haki yako.
Your joy is in the Holy Spirit. Because when it can be revealed, you will rejoice in your righteousness.
Haleluya!
Amen.
Alituhamisha.
So he translated